Let's look at Proverbs chapter 28, verse 13.
Acha tuangalie Methali ile sura 28. Methali sura 28 mstari wa
Chapter 28, verse 13.
13. Methali 28 sura 28 mstari wa 13.
I feel like I ended yesterday.
Na jihisi ni kana kwamba nilimaliza jana,
I feel like I didn't do a good job when we ended this subject yesterday
ni kama ninavyojihisi ni kama kulikuwepo na mapungufu kwangu kwa nilipokuwa nikihitimisha hili somo la tubu, yani toba.
on the subject of repent.
Kwenye upande wa somo la toba ni kama kuna vipengele niliviacha ambavyo nahisi navyo ni muhimu kuvifahamu.
And so the Lord has put on my heart to add this to yesterday's lesson.
Kwa hiyo Mungu amenipa pia vipengele hivi niweze kuviongeza pale tulipoishia kwenye somo la toba jana.
Proverbs 28:13.
Methali sura 28 mstari wa 13.
He who conceals his transgressions
Yeye ambaye anayekiri makosa yake, yeye ayafichaye makosa yake hatafanikiwa,
will not prosper, but he who confesses and forsakes them
bali yeye anayekiri makosa yake yeye atapata rehema.
will find compassion. Hebrews chapter 12, without holiness, no one will see the Lord.
Waebrania sura 12 nasema pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu.
All through Scripture, God's calling his people to turn from sin,
Katika maandiko mwanzo mwisho utakuta Mungu anawaalika watu wake waondokane na dhambi, watubu kutokana na dhambi
be forgiven,
na wasamehewe,
so he can do what he wants to through their lives.
ili aweze kuyatekeleza yale anayokusudia kuyafanya maishani mwako.
You're called as church leaders
Mmeitwa kama watumishi na viongozi wa kanisa
to holiness.
ili muwe watakatifu.
Amen.
Amen.
You're a holy people
Ninyi ni watakatifu
called by God
mlioitwa na Mungu
to carry his holiness and his message to a needy world.
ili kubeba utakatifu wake na ujumbe wake kwa ulimwengu.
And just as we studied of the churches in Revelation,
Na kama tulivyojifunza habari za ujumbe ule wa Yesu kwa makanisa saba ya kitabu cha Ufunuo,
5 of those churches were called to repent.
makanisa matano katika yale saba, ujumbe wao wa mwisho ulikuwa ni kwamba tubuni, tubuni, tubuni.
And even the others were called to be faithful until the end.
Lakini yale mawili mengine yalikuwa naambiwa iweni waaminifu mpaka mwisho.
But we're called to holiness.
Kwa hiyo tunaitwa na tunahimizwa tuwe watakatifu.
In order for us to burn as bright as possible, God has called us to a life of turning from sin.
Na wakati mwingine taa zetu zinatakiwa kuwa zimeng'aa, na ndio maana Mungu anatamani atuite tuachane na dhambi ili nuru yetu iendelee kung'aa.
How can a world turn from sin if God's people don't turn from sin first?
Fikiria watu wanawezaje kubadilika waachane na dhambi ikiwa watumishi wa Mungu wenyewe hawaachani na dhambi kwanza.
Jesus' message to the churches:
Ujumbe wa Yesu kwa yale makanisa saba, tubuni,
repent, because he wanted to make those churches as bright a light as possible.
kwa sababu alitaka vinara vya yale makanisa saba viweze kung'aa na waangaze kadri iwezekanavyo.
Amen.
Amen.
We're going to pray.
Na tunakwenda kuomba.
There's three things I want you to pray for.
Yapo mambo matatu ambayo natamani niyaombee.
The first thing,
Jambo la kwanza,
God, search my life.
Mungu yachunguze maisha yangu.
Cleanse me of anything you see that keeps me from burning bright.
Nisafishe na kila unachokiona ndani yangu kinachonifanya mimi nisiweze kuangaza, nisiweze kung'ara.
Make me as bright as light as you could possibly make.
Nifanye kuangaza kwa kadri utakavyo wewe niwe.
Here's the second thing I want you to pray for.
Jambo la pili tunakwenda kuliombea,
And we're going to be doing this just in a few minutes.
na tutafanya hivi kwa muda mfupi tu.
Pray for everybody here, the pastors here,
Muombee kila mmoja wetu aliyeko hapa, kwa wachungaji wote walioko hapa waombee,
and the pastors in all of this area,
lakini pia waombee wachungaji wote walioko katika eneo hili la Bunda,
that God would make them holy.
kwamba Bwana aweze kuwafanya kuwa watakatifu.
There's a third thing we're going to pray for.
Jambo la tatu tunakwenda kuliombea,
I don't know that I've ever taught this in a lesson,
sidhani kama nimeyazungumzia haya katika mafundisho yangu,
but it's something I've watched over the years.
lakini ni moja ya mambo ambayo nimekuwa nikiyaona miaka nenda miaka rudi.
This third prayer, I don't pray it very often.
Ombi hili la tatu mimi mwenyewe siombi mara kwa mara.
There's people in the ministry
Wanakuwepo watu wakati mwingine katika huduma
that should not be there.
ambao hata hawakutakiwa kuwemo.
This third prayer is this.
Maombi ya tatu ni haya.
Ask God to remove them.
Tumuombe Mungu. Hao ambao wako kwenye huduma waliingia bila kustahili kuwepo kwenye huduma na wapo kwenye huduma, tuombe Mungu awaondoe.
Do you remember when Joshua went into Jericho?
Unakumbuka kipindi,
Excuse me, when he went into the promised land?
unakumbuka wakati Joshua alikuwa anaelekea nchi ya ahadi?
Remember they marched around the city and the walls fell?
Unajua walizunguka mji, wakazunguka mji na kukutana na wale waliokuwa wenyeji wa mji huo.
And they were told, don't touch the spoil of the city. This is God's reward. Don't take it to yourself.
Lakini akaambiwa utakapofika huko, zile nyara utakazozikuta huko usiguse, usichukue zile nyara, usiguse.
One man didn't listen.
Mmoja, kuna ambao walielewa wakakubaliana na hilo, wengine hawakuelewa.
They went to the next city to conquer it.
Wakaenda katika mji uliofuatia wakaushinda, yani wakashinda vita.
It was a smaller city.
Na kalikuwa ni kamji kadogo tu.
And they only sent a few of the soldiers in.
Kwa hiyo kwa sababu kalikuwa ni kamji kadogo, walituma jeshi dogo tu, yani walituma askari wachache.
And in this smaller city,
Lakini mle katika ule mji mdogo
they were defeated.
ambao waliushinda kwa vita,
God's power had left them.
uweza wa Mungu uliachana nao.
Joshua prayed to God.
Mungu akawa na Yoshua akawa anamuomba Mungu, yani kwa sababu ameshindwa vita na ni kamji kadogo. Sasa Joshua akawa anamuomba Mungu,
Why did you send us here? We're all going to be destroyed.
kwa nini umetutuma twende alafu tukashindwe, tunauawa namna hii?
God said, somebody took a spoil and took it to themselves.
Mungu akamjibu akamwambia, kuna mmoja ambaye amechukua nyara na zile nyara si sahihi. Ina maana amechukua, ametoa nyara, ameficha.
When they removed the spoil, when they removed that man, God came back and worked in power.
Walipomtambua huyo mtu wakamuondoa katikati yao, wakamteketeza, ndipo Mungu alirejea tena katikati yao.
Amen. This happened just a few months ago in the United States.
Unajua hili ninalolizungumza lilitokea miezi michache tu huko Marekani.
I pray that prayer not very often, but sometimes that God would just remove those that shouldn't be there.
Niliomba maombi hayo, unajua si maombi ambayo ninayaomba mara kwa mara, lakini ilitokea mara moja hiyo nikaomba maombi hayo kwamba e Mungu, wale ambao hawatufai kwenye huduma, hebu waondoe.
Every time.
Kila mara
I'm amazed at who he removes.
ni huwa ninashangazwa na kuona ni nani anayeondolewa.
People I would never have suspected.
Watu ambao sikutarajia kabisa kwamba wanaweza wakaondolewa.
Just months ago,
Kama mwezi mmoja tu umepita,
I had prayed that prayer.
nikaomba tena maombi ya staili hiyo.
And the next thing I know,
Na jambo ninalolifahamu lililofuatia ni hili.
this very famous Bible teacher that travels all over the United States
Huyu mwalimu wa Biblia ambaye yani ni mwalimu kabisa mashuhuri anayejulikana na anazunguka majimbo mbalimbali Marekani kule.
and is even known in other nations.
Na anajulikana hata katika nchi zingine tofauti tofauti huko.
I just prayed that prayer.
Nilipoyaomba maombi hayo,
And the next thing I knew, he was in the hospital.
ninachokifahamu cha ziada ni kwamba nilisikia yuko hospitalini amelazwa.
And they were asking for prayer because he was going to have surgery on his back.
Na nilichokisikia ni kwamba alikuwa anatuma maombi kwamba tumuombee kwa sababu alitakiwa kufanyiwa operation ya mgongo.
They did surgery on his back and they found cancer.
Na walipokwenda kumfanyia operation ya mgongo wakakuta ana kansa ya mgongoni.
They asked for prayer for him.
Kwa hiyo tukawa tunaomba kwamba tumuombee.
Next thing I knew, he died.
Ninachokifahamu kilichofuatia baada ya hapo alifariki.
It was just weeks after that,
Na ilikuwa ni wiki kadhaa tu baada ya hapo
the news came out
ndipo taarifa zikazagaa
that he was living two lives.
kwamba alikuwa anaishi maisha ya aina mbili.
He lived a life in front of the church,
Kwamba alikuwa anaishi maisha wakati mwingine ya kuonekana kabisa ni mtu wa kanisa,
but when he was outside the church, he had other women.
lakini akiwa nje ya kanisa yeye alikuwa na nyumba ndogo nyingi tu, sio moja, nyingi tu.
His ministry hired people to see if this was true.
Na ikafika mahali watu wakabaini kabisa kwamba hicho kitu kinazungumzwa ilikuwa ni kweli.
It was discovered it was all true.
Na ikaja kubainika kabisa kumbe hicho kinazungumzwa ilikuwa ni kweli.
We need holiness in God's leaders.
Tunahitaji utakatifu katikati ya watumishi wa Mungu.
God's looking.
Mungu anawaangalia.
God's seeing.
Mungu anaona.
I believe God wants to do an incredible work.
Naamini Mungu anataka tufanye mambo makubwa.
Be careful with your own heart.
Jamani, kuwa makini na moyo wako.
Pray for the other leaders while you pray for yourself.
Unapojiombea, kumbuka kuwaombea na viongozi wengine.
There's people out there that shouldn't be in the ministry.
Unajua kuna watu ni kweli wako kanisani lakini hawakutakiwa kuwepo kwenye huduma.
And watch God remove them.
Na hebu angalia uone namna gani Mungu anawaondoa.
Ask God to remove them.
Muombe Mungu awaondoe watu wa aina hiyo.
But don't start your prayers that way.
Lakini usianze kuomba kwa jinsi hiyo moja kwa moja.
Start your prayers like this.
Anza kwanza kwa kuomba namna hii.
God, start right here.
Ee Mungu, hebu anza nami.
In my heart.
Angalia moyo wangu.
Change me.
Nibadilishe
Whatever it takes.
kila gharama yoyote inayohitajika kwa mimi kubadilishwa itumie.
Make me into somebody you can use.
Natamani unifanye kuwa chombo kile ambacho unachotaka mimi niwe ili uweze kunitumia.
That prayer I pray often.
Hayo ndiyo maombi nimekuwa nikiomba mara kwa mara.
It would be wise to add other men in your area, other ladies in your area, the same thing.
Sasa hapo ndipo utakuwa umepata hekima ya kuanza kuwajumlisha na wengine katika eneo linalokuzunguka, wa baba wa mama wanaokuzunguka, inakuwa ni rahisi kuanza kuwaombea na wao ili waweze kuishi maisha matakatifu.
We live holy lives. God's trying to do a work.
Mungu anajaribu kuifanya kazi yake
And just like Joshua, it'll stop the work
kama Joshua ambavyo alifika mahali kazi ikawa ni kama imesimama
where there's unholiness.
kwa sababu utakatifu ulikuwa umepotea kipindi fulani.
Amen.
Amen.
We're going to stop and pray right now.
Kwa hiyo tutasimama kidogo na tuweze kuomba.
First for yourself,
Kwanza unajiombea mwenyewe,
for the leaders that are here and in this area.
unawaombea wachungaji wote waliopo kwenye chumba hiki, lakini na wale walioko kwenye mji wetu huu wa Bunda,
Remember, God will remove those that shouldn't be in the ministry anymore.
ili Bwana awaondoe wale ambao hawatakiwi kuwepo kwenye huduma, wamejiingiza kwenye huduma lakini hawatakiwi kuwepo.
Let's pray.
Acha tuombe. Ni kila mmoja anaomba kwa nafasi yake, si ndio? Sio unategea unasikiliza mwenzio anasema nini. Maana wewe utaomba wewe ndio uondolewe, unasema wewe ndio mimi niondoke.